Ambalo ni neno la Mungu kwa ajili yetu sisi. Nikushukuru wewe uliyehudhuria. Nimeona wanakwaya kwa naimba hapa, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi tena. Napenda niwajulishe kwamba kuna siku mtaimba kwenye hii kongamano. Haleluya. Haleluya. Siku ya kongamano inawezekana mwanzoni au mwishoni mtaimba. Yaani semina inayotangazwa itakayofanyika hapa Elekezi ni Tanzania nzima mpaka Zanzibar watakuwa hapa. Wale viongozi wote Bukoba watakuwa hapa, Shinyanga, Tabora, Kigoma, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, kwenda Singida, kwenda Dodoma, kwenda Mbeya, kwenda Iringa, kwenda Songwe, huko watakuwa hapa wale viongozi wote. Kwa hiyo pataleta namna nyingine tofauti ya uamsho. Pia natangaza nafasi ya kazi. Kuna nafasi moja imepatikana ya kazi ya kinyozi msanifu anayejua kunyoa vizuri, si anayejua kunyoa panki, hiyo yeye anayejua kunyoa ile minyoo mizuri. Amen. Kulingana mteja anavyokuelekeza. Amen. Nilienda, tulikuwa Mbeya bwana, nikaingia kwenye saluni moja. Nikanyolewa, niliponyolewa akisema kuna kachumba kengine hapo. Kanini yako tena mnanipeleka huko? Eti wewe nenda ukaone. Nikasema ngoja niwasikilize, nikaingia. Nilipoingia hivi naona anakuja mwanamke. Baba nataka kufanya nini? Message, maso, si maso, si message. Mnaita nini? Massage. Nikamwambia mimi. Olemva. Nikamwacha hapo. Jamaa, mbona umetoka baba mzee huja? Nikamwambia hayo siendagi nayo mimi. Mimi sio muuni. Mimi ni mchungaji. Hayo mtajipangusa mwenyewe mimi nikiingia ninapo. Sasa wawe vinyozi wanaojua kunyoa vizuri. Upo? Au na ndugu yako kama upo utamuona Sylvester Maragira mara moja. Atakuelekeza. Mshahara ni maelewano. Sawa? Mama Eliza, unajua? Sijawahi kuona wanawake vinyozi, ila naonaga wanawake wasusi. Eti wapo wanawake vinyozi Mwanza hii, nielekeze walipo. Kumbe wapo mjini humu. Sasa mimi mtoto wa mjini mbona sijaona? Mungu atubariki. Umeyasikia matangazo hayo. Sasa sikiliza. Ibada yetu ya kubariki watoto wadogo ni ibada ambayo tunakwenda kuangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 28. Sema amen. Nasoma katika jina la Yesu, alafu wasomaji wengine mtanisomea yanayofuata. Biblia inasema, ikawa wakati ulipowadia, Ana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elikana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Ana akukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Haleluya! Atakapoachishwa nini? Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elikana mmewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana alithibitishe. Bwana alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake, Hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja na ya unga na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, Ee Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimuomba Bwana. Naliomba ipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakapokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Sema, naye akamwabudu Bwana huko. Haleluya. Hapa tunamuona Ana, si ndio? Huyu Ana alikuwa ameolewa na Elikana, lakini katika maisha yake yote Ana huyu hakuweza kupata. Muda ukaenda, mwishowe akaamua amuombe Mungu ili ampatie mtoto. Haleluya. Nasikiaga msemo mmoja unasema, mimi nimemwachisha mtoto wangu ziwa. Amen. Ukimwachisha mtoto tunamwachisha maziwa, sio ziwa. Ziwa ni hili, maziwa ni yale anayoyanyonya mtoto. Kwa hiyo ukiamua kumwachisha maziwa, maana yake maziwa itafikia muda yatakoma. Hata akienda kunyonya ananyonya likaratasi. Si tunajua mama, katika maisha haya Ana alijua. Unamuona Elikana anamwambia waende wakatoe nini sadaka huko wampeleke mbele za Bwana, lakini Ana anasema hapana, mimi najisikia nimwachishe kwanza maziwa alafu nitakwenda huko. Lakini haikumzuia Elikana kwenda hekaluni mwa Bwana, na kama alivyokuwa amepeleka, umesikia ng'ombe sina vitu gani wa alivyoviweka nadhiri, wakaiondoa ile nadhiri yao. Bwana Yesu atusaidie. Na tunaelewa kwamba Ana alikuwa anachokozwa sana na yule nani, Penina. Penina yeye alikuwa na watoto, lakini Ana hakuwa na watoto, na wote walikuwa wameolewa na Elikana. Si unajua mtu akiwa hana mtoto kawaida yake wa mama mtamcheka tu, hata kama uko kiroho. Mtasema, huyu mbona amechukua muda mrefu hapati mtoto? Sasa muombe Mungu ampe mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunakwambia wewe mama uliyezaa na wewe uliyemleta mtoto wako wabarikiwe. Kule kumbariki mtoto akusaidii yule mtoto aendelee kukua kiroho. Kinachosaidia ni wewe mzazi kufuatilia yale utakayoelekezwa ili mtoto wako aendelee kukua kiroho. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema tuwalee watoto katika njia ipasayo, hata atakapokuwa mkubwa hata iacha ile njia. Wamama wengi tunaacha watoto nyumbani tukifikiri sisi tukiwa ibadani tunawawakilisha wao. Mtu aliyeamua kuokoka ni mtu mmoja ambaye ni mama watoto wake, nao watafuata mkondo wa mama yao baba yao, kama hao wazazi wataishi maisha ya utauwa. Na nielewa, msiwaache watoto. Leo nimeshangaa, au wewe hujashangaa kama mimi? Viti vyote vilikuwa vinawekwa pale, leo vimejaa. Mnawaachaga wapi? Mnawaacha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiwaache nyumbani, mwalete kanisani wafundishwe. Kuna mwalimu wa watoto, Mungu awabariki walimu wa watoto. Kuna mama ambaye anafundisha watu kuukulia wokovu, tumpigie makofi hao walimu, tuwapigie makofi. Naona huyo mama ana bidii. Mimi napita namwangalia pale, napita watoto na waona, au watoto wakifundishwa njia ya kumcha Bwana hawataiacha. Sio mlete leo aishie leo, Mimi kwenda amwekee mikono. Nimesema kumwekea mikono na kumbariki hakutasaidia kama wazazi wake hawataendelea kumuhimiza na kumleta katika hekalu la Bwana. Haleluya. Hebu msomaji nisomee Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6.
Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa. Si njia impasayo, unajua mtoto unamlea katika njia ipasayo. Haleluya. Ni watoto wadogo, kwa nini wanapokuwa wakubwa wanafanya utukutu, wanakuwa wanavunja heshima, wanafanya? Ni kwa sababu hawajalelewa katika maadili kwa njia ya kumcha Mungu. Tukiwaelekeza maadili ya kumcha Mungu hawawezi kuyaacha. Kwa mfano, huko nyumbani pale, haleluya, samani, amekuja mgeni, amekaa kwenye kiti, mtoto wako ameshakurupuka. Mgeni mgeni akitengewa chai anamnyang'anya andazi. Hamjawahi kuona watoto wa namna hiyo? Mgeni amekaa mara anamparamia mgeni. Basi kaa. Mgeni anatumia hekima, kaa basi, kaa, nitakuletea andazi ili ampoze. Hii inaonyesha kwamba wazazi wake hawajamfundisha maadili na maana ya kumcha Mungu. Mimi niliwahi kuona tumefika katika sehemu moja, tumeingia, watoto walikuja kama senene wakatuparamia. Tulipopakuliwa nyama ya umenielewa eh? Ya kuku, watoto hii anataka kunyang'anya mnofu ulioshikilia. Sasa mama yao anasema nyinyi hao ni wageni. Usiyaseme hapo, ulishindwa kuwafundisha. Wafundishe watoto katika njia ipasayo. Na baadhi ya wazazi wameachia wanawake kufundisha watoto. Wote wazazi wanahusika kufundisha watoto wao ili waukulie uokovu, wayakulie maadili mema ya Yesu Kristo. Ubarikiwe na Yesu. Sio namuona mtoto yuko huko kila siku anakuja na makaranga, kila siku anakuja na maembe, wakati hana pesa kununua. Si umuulize haya maembe umeyapata wapi? Haya, saa nyingine hata mabinti anakwenda huko anakuja na vitu vya thamani, anakuja na mavitenge. Wewe mama usiwe mdhaifu wa kumpokea, uliza umevipata wapi wewe hivi unavyonipa? Tumewaacha watoto wetu kama watoto wa sokoni. Kwa mtu aliyeokoka utakiwi kumwacha mtoto wako kama mtoto wa sokoni. Tuwafundishe maadili mazuri. Ukienda jinsi ambavyo hata katika kuvaa, waambie watoto hatutaki tuvae hivi. Haleluya. Wakikuona wewe mama unavaa ovyo ovyo, nao watavaa ovyo ovyo. Simpige makofi. Au tumewagusa? Bwana Yesu atusaidie. Watoto ukiwasikia wanasema matusi, maana yake kuna baadhi ya mzazi anashiriki katika hayo, wanamsikiliza wanapotamka na wao wanatamka. Unasikia ukisema shenzi, na yeye siku nyingine anakuambia wewe shenzi, unanitukana mimi, si ulimfundisha wewe? Lazima arudishe. Tuwafundishe watoto wetu waukulie wokovu. Watakapokuwa wakubwa hawataiacha njia hiyo tunayowafundisha. Bwana Yesu atusaidie. Tuwaombee watoto wetu, tusiwaache. Unabaki kuwalalamikia baada ya kuwaombea. Wewe ndiye mzazi. Yesu angetuacha tusingekuwepo. Waombee watoto wako. Nilishawaambia hao watoto wanalika. Mtoto wa miaka 3 alingana na mtoto wa miaka 7. Mtoto wa miaka 7 alingana na mtoto wa miaka 10. Mtoto wa miaka 10 alingana na mtoto wa miaka 14. Wanaanza kuwa na mabadiliko. Sasa wewe mzazi ambaye ni wa kike, binti ni wa kike, mfundishe wewe. Kaa naye kwamba 1, 2, 3. Kuna mabinti mpaka anaolewa hajui kupika wali. Hujamfundisha. Haleluya.
Hawajui nilisema afadhali ya vijana. Unajua maisha ya wasichana na vijana wa kiume ni tofauti. Haleluya. Kijana unaweza kukuta mtaani yuko kifua wazi, mwanamke akikaa kifua wazi wanasema mweu. Si mwanamume anapita hapo yuko kifua wazi, nimevaa suruali tu au kaptura, niko kifua wazi. Kafanye wewe uone vituko. Watakwenda kufuatilia kile unapoenda. Huyu hivi ni mzima huyu. Mwisho ulikuwa unaitwa Jeni, utaitwa jina la Mweu. Huyo Mweu, huyu mama Mweu anapita. Mtoto ukimsikia anatukana, hata kama unasikia karipia. Amen. Kuna maneno watoto wanapenda kuyakariri kwa sababu wameyasikia. Na hizi TV zimeletwa kwa mambo mazuri na yako mambo mabaya ambayo watoto wakiangalia yanawaharibu akili. Halo. Sasa mtoto mdogo anaangalia jinsi mama na baba wanavyogombana kwenye TV. Na yeye atakariri. Unaona mama, nilimwona watu walikuwa wanapigana kabisa. Hebu jaribu na wewe na baba mpigane. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Amen. Tuwafundishe kuimba, tuwafundishe kusoma neno. Wako wengine miaka 10 ile anajua kusoma. Mfundishe neno, mwambie Mungu wetu ni mzuri, mwambie Mungu wetu anakupenda, mwambie wewe utafanikiwa unapokwenda kanisani ukatoa sadaka, Bwana ataiangalia sadaka yako. Usimwambie mama tunawapa sadaka, nenda huko eti aipate wapi na yeye hana kazi, mpe akatoe kanisani. Kwa mfano nashukuru sijui walimu watoto umewafundisha hivi. Nimeona walimu watoto wanasema hawa watoto wakawa wamepiga 120%. Ndivyo inavyotakiwa. Angalia wenzetu, mtoto anafundishwa bado yuko hivi, anakuwa akishakuwa tayari ile lugha yao amefahamu, lakini wewe wa kwako yuko nyumbani, wanapiga wageni mawe, naona angalia hiyo watoto tutawachapa. Umekuwaje wewe? Wewe diki vipi? Watoto mimi wananisumbua. Wanakusumbua vipi? Wewe ndiye mlezi wa watoto hawa. Na tunapowaweka mbele za Bwana, ujue Bwana anaangalia na anasikia. Tusiwaache tu waende wao. Wewe uko kanisani, hujui watoto huko wanafanya nini? Labda wanaangua vitu vya watu, labda wameingia kwenye mambo ya watu mle ndani, wanakwenda kwenye machumba ya watu. Wewe ukiwaleta kanisani, wakitoka kanisani wanajua walimu wanawafundisha watoto, wanawaelekeza. Utakuta mtoto anasimama na kuzidi hata wewe kusoma Biblia. Wewe huwezi kukariri hata kifungu kimoja cha nini, cha Biblia, lakini tukikuuliza mashono ya nguo unayajua yote. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wazazi wa kiume, Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watoto tuwalete kanisani. Kuna wazazi wengine hataki watoto waende kanisani, yeye anaenda. Usiende, unakwenda kufanya nini? Kaeni hapa. Acha tabia hiyo, ni mbaya. Mungu atashughulika na wewe. Hawa ni watoto wa Bwana. Tutakapofika mbele, unasikia Yesu alivyowaambia watu aliwazuia kwenda. Yesu akasema msiwazuie, ufalme wa mbinguni ni wao. Na akamwambia mfano ule kwamba mkikubali kuwa kama watoto hao wadogo mtakuwa na ufalme mbinguni. Amen. Haleluya. Mimi sielewi, yaani unamzuia mtoto kuja wapi? Kanisani. Unamfundisha tabia mbaya. Usiende huko, mwache aje afundishwe, aelekee kwa Mungu, na wewe ujivunie kwamba nina mtoto anayemjua Mungu. Hao watoto wadogo hapa ukiwauliza leo kwa fanya nini? Tulikuwa naombewa. Hata kwa tulikuwa tunabarikiwa. Tulikuwa tunaombewa, tumemaliza kuombewa, tumebebwa, tukafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwabebi wote, wewe kama na miaka 4 kwenda huko, hakuna atakayekubeba. Hapa tu. Bwana mbarikiwe. Lakini wale wengine tunaelekezwa kubeba au mama yake ambebe, tunamwekea mikono, au mtu mwingine ambebe, tunawekea mikono juu yao. Hawa watoto wanapata shida, mapepo yanakuwepo kwa sababu hawajakabidhiwa kwa Bwana. Wazazi wanabaki kulaumu, mimi nilizaa kitoto gani hiki? Ulizaa kitoto gani wapi? Na wewe kama ulizaa kitoto gani au ulizaliwa kitoto gani?
Haleluya. Anayejua mtoto ni mwanaume au ni mwanamke? Nauliza swali. Kwa nini? Wewe si ndio unayekaa nao? Wewe si ndio unayewachunga? Wewe si ndio unayewaelekeza? Wewe ndio unayewapa chakula. Na ndio maana watoto wamezama sana kwa kina mama kwa sababu ya mlo tu hapa mlo. Najua akikosa kwa baba nipe chakula, utampiga kofi ambalo halijawahi kutokea. Kamuombe mama yako huko kwa vyakula. Mama, chakula. Subiri mwanangu, bado nachemsha mboga. Ah, nipe. Toka hapa na njaa yako, na wewe unayo njaa. Tuwalee watoto katika njia ipasayo, watakapokuwa wakubwa hawataiacha. Alafu kama anastahili kuadhibiwa, muadhibu kwa kosa ambayo ametenda kinyume na maadili. So kaa mwanangu, sitakupiga, chapa mpaka ajue kwamba nikikoseaga hapa mama ananichapa. Watoto wana tabia ya kusahau. Mtoto akisahau anayarudia yale ambayo umemzuia. Sasa kila wakati wewe mzazi ni wa kurudisha rudisha, ni wa kurudisha rudisha. Wapi walikuwa wameenda wapi? Walikuwa likizo? Mmewafuata Musoma, mmewafuata Singida. Walikuwa wapi? Au mimi nauliza. Au mimi nashangaa mimi peke yangu? Maana hivyo viti naviona watoto si watatu, viti vinawekwa hapo juu. Asiishie leo mtoto wako. Mwambie kila siku unamhamasisha twende huko. Zamani tulianza, niliona zamani tulianza mtindo akimaliza Sunday school wanakunywa nini? Uji. Au wangapi wanakumbuka? Walikuwa wanapiga uji hapa. Sasa watoto mpaka walikuwa wanazidi na wengine. Akimaliza kupiga uji huyo, mama anamuuliza kule nyumbani, uliko wapi? Niko kwa warokole kule. Unafanya kwa nini? Sitaki kukuona. Lakini kwa sababu amesikia uji, hata ukisema sitaki kukuona atakuja. Amen. Atakuja kwa wenzake. Na watoto hivyo wanajuana. Nimesema kuna wazazi wengine hawajui hata majina ya watoto wao, hawajui. Ulimuitaga wakati anabarikiwa pale kuwekewa mikono. Na ndio maana tumesema hata wale ambao walibarikiwa wakiwa watoto waje tuwabariki, tuwaondoe kwa shetani, tuwapeleke kwa Mungu wao ili wapate neema iliyo nzuri. Kuna wengine hawalali huko, kila wakati una usingizi unakuchukua, ukija kuamka yeye yumo tu utafikiri kiongozi wa sifa. Hawaoni, ukiangalia wewe huwaoni, yeye anawaona. Halo, mnanisikia wazazi? Na bariki hata kama angekuja mpagani ambaye hajaokoka akaleta mtoto wake kumbariki, tungembariki. Tungembariki. Acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni akusema waacheni watoto waliookoka, baba zao waliookoka waje kwangu. Angepatikana hata mama mmoja akasema, jamani, mimi naomba mtoto wangu abarikiwe, tunambariki. Baraka sio za kwetu, ni za Mungu. Bwana Yesu atusaidie, tusiwazuie. Amen. Na nyie wamama mlioleta watoto, mwe mnakuja ibadani, msiwe kama msimu wa nini ule mnaitaga wa sikukuu. Huwa kuna burabu, kuna nane tena nane nane. Sasa wengine watu tunakutana, tulikuwa tukuaidia kwamba utakutana, unaona wanakata mitatu. Ngoja nikaangalie ile fisi, ngoja nikaangalie ile simba, ngoja nakwenda mchungaji kuangalia yale matunda. Kuna makuku pale manene. Umeiona ile mamba. Sasa tuwalete kila itwapo leo katika ibada za Bwana, tusiwaache huko. Amen. Nikwambie kitu ndugu yangu, mimi niliwahi kuona wazazi wanakaa pamoja, wanazuia watoto wao wasiende ibadani. Sitaki mwende huko. Ukimsikia mzazi wa namna hiyo, ndani yake yako mapepo. Anaogopa wasije wale watoto wakaharibu mambo yake.
Shetani anajua kwamba Yesu akiwa ndani ya mji au ndani ya mtu, mapepo hayana nafasi, yanaharibiwa. Msiwazuie watoto wenu waje ibadani, walete ibadani. Mwambie, sisi wanaume tunaondokaga tu kama mabosi. Wewe mama, chukua walee, twendeni ibadani, wavalishe vizuri hapa asubuhi unapoamka mnaenda. Alafu baba na mama mpatane. Sio mama anasema hivi, waache watoto wangu mimi. Baba anasema sitaki watoto wafanye hivi mimi. Si, naona watoto hawa wanafanya hivi. Wanasema acha watoto wangu. Wale watoto watakuwa na kiburi. Wale watoto watapata maadili ya Bwana. Mshirikiane wote wawili. Kama ni kuja kanisani mje. Jamani mimi nilikaa kijijini kwenye mbina za Kisukuma zile kule, watu wanakwenda wakisikia tu bulabu, wakisikia sui kadumu na pachanga ile ziko zile bulabuka si bulabuka, wanakimbia eti ibadani mtu asikie niende. Mwingine anasingizia nguo zangu hazijakauka. Nani alikwambia kwamba ukivaa nguo chafu kanisani hawaendi? Si jinsi ulivyojiandaa wewe. Hawa watoto mtakuja kukumbuka baadaye, mtakuja kuwashukuru baadaye kwamba kumbe kuwalea watoto katika njia ipasayo hawawezi kumwacha Mungu. Haya, Kumbukumbu ya Torati sura ya 6 mstari wa 6. Sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7.
Neno la Mungu linasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
Na maneno haya ya kuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
nao wafundisha watoto wako kwa bidii na kuyanena
na kuyanena uketipo katika nyumba yako
uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Anasema haya maneno tutakwambia uwafundishe watoto. Tena namwambia nawe uwafundishe watoto wako tena kwa bidii, sio kwa nene mama. Na uyanene kila unapokaa nyumbani, katika nyumba yako uyanene, uko njiani uyanene, unakwenda kulala uyanene, uondokapo nyumbani uyanene. Leo watoto wangu naondoka, wale wenye ufahamu, sitaki kuwasikia mnazunguka zunguka huko, mkae nyumbani mpaka tutakaporudi sisi wazazi wenu. Au watoto watafuata misingi mizuri, nao watamjua Mungu wao ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu haya, haleluya, tunategemea kuwa Mungu anaposema jambo kama hili ana makusudi na watoto wetu. Hamna watoto usiku anaomba anabweka kama mbwa. Saa nyingine anashtuka, malaria au umepanda kichwani. Hapana, mlete kwa Bwana. Hata usiku utakapoona mtoto anashuka shuka, weka mkono, kemea kwa jina la Yesu, pepo iliyomo ndani ya mtoto huyu toka hapa, sio mahali pako, umekosea njia. Yeye atatii, ataondoka. Haleluya. Hebu twende Marko hiyo 10:13 mpaka 16. Marko 10:13.
Na Mungu linasema, Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa.
Amen.
Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
Haleluya. Hao watu wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse. Amen. Wanafunzi wake wakamkemea. Ndio nilikuwa nalisema hapo. Yesu ameletewa watoto wadogo ili awaguse. Wale watu wake waliokoka, hapana, nyinyi wapagani mnahitaji watoto hapa. Hapana. Nimesema mtoto mdogo hana shida, wenye shida ni watu wakubwa. Mtoto anataka abarikiwe, mtoto anataka aguswe. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inasema Yesu alipoona hayo alichukizwa sana, akawaambia waacheni watoto wa nini wadogo Msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni. Mathayo 19, tukwenda kumalizia hapo, tutaenda kuangalia 19 na ule mstari wa 13 na 15.
Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko.
Haleluya. Kule imesema Marko wakaja watoto ili awaguse, lakini hapa amesema akaletewa watoto ili aweke mikono yake juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea wale wenye watoto, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wao ufalme wa mbinguni ni wao. Akaweka mikono yake juu yao akatoka huko. Sema akaweka mikono juu yao akatoka huko. Msiwazuie watoto kubarikiwa. Amen. Mwanzo 18:19. Mwanzo 18:19. 18:19.
18:19 anasema, kwa maana nimemjua ya 18 mstari wa 19 anasema, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako.
Ndio 19 18 umekwenda 19 18.
9:18
10 18.
19:18. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa.
Haleluya. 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 Umepata kibali leo. Bwana Yesu asifiwe. Machoni pa Bwana kuleta watoto wako. Zaburi 78 mstari wa 5.
Asema, maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao.
Aliamuru zile sheria alizoziweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika wana wa Israeli aliwaamuru baba zao wawajibishe pamoja na watoto kwamba usiibe, usifanye hivi mwanangu. Bwana Yesu atusaidie. Mithali 4:4, Mithali 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tumalizie hapo na kwenye utendaji.
Sema, wanangu, yasikilize mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua kufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiiache sheria yangu. Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Amen.
Alikuwa mwana kwa nani? Kwa baba yake. Haleluya. Lakini pamoja na kuwa nini, alikuwa mpole, Biblia imesema hivyo, mpenzi wa pekee wa mama yake. Haleluya. Wa mama tuna jukumu. Amen. Wewe ngoja nikwambie, ukiona mtoto wako anaharibikiwa, kitu cha kwanza muulize Mungu ni nini. Usikimbilie kulaumu. Haleluya. Watu wa Mungu tuwe na ustaarabu wa kungojea. Tungojee, si ndio?
Ukiona umeuliza Bwana hajakujibu, murejelee tena mara ya pili, Bwana atasema. Halafu wewe kazi yako ni kupeleka mbele za Bwana. Amemwelekea Mungu bila wazazi kuhusika kumlea katika maadili ya Kikristo. Wazazi wanalo jukumu kubwa na wanapaswa kujua kuwa wanahusika kumfundisha neno la Mungu na maadili ya Kristo, huku wenyewe wakiwa mfano katika maisha yao, ili mtoto aige mwenendo na usemi wao. Mfano mzuri ulikuwa kwa Ana ambaye tumemsikia hapo nyuma hapo. Alimlea mtoto Samueli mbele za Bwana, na unaweza ukaipata kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 24. Pia Mariamu na Yusufu walimpeleka mtoto hekaluni mbele za Bwana. Nisomee Luka hiyo 2:21 mpaka 32. Luka hiyo, Luka 2:21 mpaka 32.
Sema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Amen.
Amen. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Umesikia maisha ya hao watoto waliowekwa mbele za Bwana yalionekana kujaa baraka za Mungu na kutoka ujana hadi utu uzima. Walipopelekwa kuwekewa mikono kubarikiwa kwa Bwana, waliendelea kuwa watu ambao wanaukulia wokovu, wanaukulia maadili ya Mungu mpaka walipokuwa watu wazima. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na sasa nafika muda kwa ajili ya wazazi, ili niwaite wazazi waje. Sijui tusome majina, sijui tunafanyaje. Haya, wazazi, nafikiri wazazi wale ambao watoto wao wana miezi 1 mpaka miezi 11 au okay, mnisaidie hapa mbele. Wengine hawapo? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hapa tuko.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Natakiwa wawe 7. 1, 2. Mwingine yuko wapi hapa? Dickson Maro upo? Haya, Lameki Masaru. Lameki Masaru, Malagira yupo mtoto wako hapa. Haya, Elias Hamisi huyu hapo. Aida Ibrahim huyu hapo. Haya, Jonia Johnson huyu hapo. Juvenes Amos yupo. Kuna mtu akusikia jina lake? Dickson Marwa, wewe nani? Ivan Lukiko. Sawa upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kinachofuata mnisikilize. Natangaza mbele za kanisa kwamba Mungu ndiye mpaji wa uzima na kwamba mkubali mamlaka ya Mungu juu ya jamaa zenu au juu ya watoto wenu. Sio wabebe watoto hawa ili turahisishe mambo, maana wako wengi. Bebeni mtoto wako. Amen. Haleluya. Ninyi mtanisaidia kuwawekea mikono huko, sawa? Mimi naendelea hapa na ninapokuwa naomba basi mnaweka mikono juu yao. Ngine hamna, nataka mchungaji na hao nimewaridhia waombee, sawa? Muamini wala msiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwaombee sasa. Hapo nataka niguse moja moja twende. Haya, niombe haya. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu, hawa ni watoto wako ambao umewaleta mbele za Mungu. Hawa watoto tunawakabidhi kwako kwa kicho chako Bwana Yesu, kwamba utawabariki watoto hawa, utawainua watoto hawa, utawapungukia wala kuwaacha. Kwa neema yako Yesu Kristo, walinde na kuwatunza, watie nguvu, usiwaache wala kuwapungukia. Tazama na waleta mbele zako watoto hao na mama zao. E Mungu wa mbinguni, baraka ziwe juu yao, mamlaka yawe juu yao, pamoja na wazazi wao. Bwana, ukawape nguvu ya kuwalea watoto hawa katika kicho cha Bwana, na wabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Bwana makofi. Haya, naomba mwenye sadaka naweka hapo, kama una basi wewe mwenyewe. Kipo kikapu hapo, sio wamekiandaa, sio hamna, mimi sijui. Miriam Mkapa chako, Anderson Dickson, Daudi Marwa, Luta Amis, Dorcas Masaru, Elvis Yunde, Tekla Mwinuka na Bili Beka. Wote mpo. Kama una watoto wawili, shika hivi, shika hivi, kulia na kushoto. Asifiwe Yesu. Amen. Wawekee nyie mlioko huko nyuma.
Kufuatana na mapenzi mema ya wazazi wako, sasa naweka kwa Bwana katika jina la Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa uzima na Baba yetu usiyeshindwa, na waleta watoto hawa mikononi mwako, waishi katika kicho chako Bwana, usiwaache wala kuwapungukia. Wape neema ya kutosha katika jina la Yesu, apokee kile anachokihitaji. Na sasa naweka baraka zako zikae katikati yao kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, hata njia ya Bwana usiache. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka, hata njia ya Bwana usiache. Bwana awe pamoja na wewe. Kwa jina lako pokea baraka, kwa jina lako unavyoitwa pokea baraka za Bwana. Bwana akutangulia na kukulinda na kukutunza katika jina la Yesu. Baba, apokee baraka mwanao, apokee uzima mwanao. Anajua kabisa kwamba atatembea pamoja na wewe, wala atakapokuwa mkubwa njia yako hataiacha katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, unawajua watoto wako, mbariki, tie nguvu Bwana mwanao huyu mtoto wa kiume pia, na mbariki kwa jina lake, na mbariki kwa jina lake, kwa jina la Yesu ubarikiwe katika jina lako, kwa jina la Yesu ubarikiwe katika jina lako. Bwana hatakuacha, Bwana hatakupungukia. Umesimama badala ya kaka. Nyanyuka unaposikia jina lako ili Bwana awabariki. Haya, kwa majina yao wote hawa walioko hapa, kufuatana na mapenzi mema ya wazazi wako, sasa na kuweka kwa Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka watoto hawa mikononi mwako Bwana, walinde na kuwatunza na afya njema, wabariki na kuwaondolea shida ya misukosuko ya taabu ya kila namna katika afya zao. Neema ya Bwana iwe pamoja naye, umulinde na kumtunza na kumwepusha na balaa za Ibilisi katika jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu, utunzwe na kukua katika kichwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, neema yako Bwana imtangulie kijana wako. Kwa jina lake Baba nimemleta mbele zako. Kwa jina lako Bwana Yesu nimemleta mbele zako Bwana, namleta kwako na mkabidhi kwako, akaishi katika kicho cha Bwana, hata wazazi wake wakaishi katika kicho cha Bwana. Kwa jina la Yesu namleta mtoto huyu mbele zako Baba, ukamlinde na kumtunza, usimwache wala kumpungukia, kaondoe shida, taabu na mateso alionayo katika jina la Yesu. Nambarikia mtoto huyu kwa neema yako Yesu, umlinde na kumtunza na kumtia nguvu, usimwache wala kumpungukia, mpe akili ya kutosha katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa majina yao Bwana Yesu unaleta mbele zako, wapokee baraka, laana na mikosi iondoke kwao Baba, kwa utukufu wako kushangilie wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amen. Leta, leta. Nakuja hapa niwabariki kwanza hawa, alafu hao watafuata hawa. Au ambao wako Rebeka Marwa. Rebeka Marwa. Yuko wapi? Rebeka Marwa. Tutafanya baraka hizi tena mwezi wa 6. Amen. Rebeka Marwa, Ebene Joy Lunde yuko wapi? Huyu hapo. Haya, tunakuja Holiness Dickson upo. Tunakuja Junior Ernest. Junior yupo. Haya. Tunaendelea, wawekee mikono. Hawa ni wachache, sio wengi.
Mama yake naona amebaki kule. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe kwa baraka za Bwana, ubarikiwe katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina yao nawaleta watoto wao mbele zako, watetee. Kwa jina la Yesu Kristo nawaleta watoto wao mbele zako, wabarikie kwa baraka zote rohoni na mwilini, usiwaache wala kuwapungukia kwa neema yako iwajaze. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Judith Yohana, Faivia John, Fanueli Wilson, Joshua Miluka, Devota Marwa, Sarafina Michael, Joshua Beka. Kuna wengine hapa nitawaita. Nimlete kwenu Monica Daniel. Monica Daniel. Yuko wapi? Monica Daniel. Yuko wapi Monica? Huyu hapo. Morris Daniel. Morris Daniel. Leviani Daniel. Wamecherupuka. Penina Idi. Julius Idi. Baba ndio anasema Penina Idi Yese.
Kwa niaba.
Julius Idi Yese.
Nipo.
Haya. Asinati Mustafa. Yuko wapi Asinati? Njoo. Haleluya. Haleluya. Wekeni mikono juu yao. Anayesimama baadaye watoto tutaweka mikono juu yake. Kwa jina la Baba, kwa jina uliloitwa hilo na wazazi wako, kufuatana na mapenzi mema ya wazazi wako, sasa na kuweka kwa Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, baraka zote ziambatane pamoja na watoto wao ambao tumeweka kwako, walinde na kuwatunza. Baraka zote ziwaendee watoto wao kila waingiapo na kutoka. Wape akili ya kushinda, wapate kushinda, wasimamie katika yale yote yaliyo mema. Neema ya Bwana iwafunike, baraka za Bwana ziwafunike. Baba, pasipo wewe hawawezi kufanya jambo lolote. Nimekwisha kuwatamkia baraka zote za roho na mwilini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baraka zote ziwe juu yako na Bwana Yesu akusaidie. Katika jina la Yesu nilishakukabidhi mikononi mwa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ukadumu katika maisha ya Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeshakukabidhi kwa Bwana, tangu sasa uko kwa Mungu wako na kumja vizuri. Kwa jina tunakuja Grace Marwa, Grace Marwa, Samuel Peter, Stephen Jimmy, Stephen Jimmy, haya, Ruta Peter, Jennifer Ernesti, Jennifer Ernesti, Jennifer George, Esther Irunde, Elia Leonard, Daniel Andrea, Daniel Andrea, Deborah Samuel, Sunrise Andrea au Andrew. Simama na mtoto wako. Amen. Baba, Katika jina la Yesu, kwa majina yao kufuatana na mapenzi mema ya wazazi wao, sasa na kuweka kwa Bwana we mtoto kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu wetu wa mbinguni, ukawabarikie watoto hawa waingiapo na kutoka, walinde na kuwatunza kwa jina la Yesu Kristo, waonekane kwako Mfalme. Kwa jina lako Yesu Kristo, na wakabidhi mbele za uso wako sasa, na waweka wakfu mbele zako Yesu, usiwapungukie wala kuwaacha, wakae katikati yako. Kwa jina la Yesu Kristo, wabariki watoto hawa, uwainue katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, baraka siwapungukie wala kuwaacha. Kwa jina la Yesu Kristo, walinde na kuwa. Debora Beka. Wote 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 muje. Daniel Itwara, Anesta Juma ndio huyu. Anesta huyu. Aha. Debora Beka. Debora yuko wapi? Amelala. Debora yuko wapi? Debora Beka. Amen. Na miaka 9. Eh? Ah, kwa umepata nafasi ya bure. Umekuja badala ya Debora Beka ndio wewe. Ah, basi njoo. Na asema nani amenigusa? Hakuna aliyekugusa. Nasikia nuru kunitoka. Haya. Baba, kwa majina yao walivyoitwa na wazazi wao, kufuatana na mapenzi mema ya wazazi wao, sasa na kuweka we mtoto kwa jina lako kwa Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu ishiye milele, mtoto huyu yuko mikononi mwako, namwombea baraka apate ushindi mkubwa, neema yako isimpungukie. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, namweka mtoto wako mikononi mwako Bwana, na mkabidhi kwako tangu sasa. Katika jina la Yesu namweka mtoto huyu mikononi mwako, mlinde na kumtunza na kumtia nguvu. Katika jina la Yesu mtetee mtoto wako, mtie nguvu, muinue katika utukufu wa neema yako. Kwa jina la Yesu mkabidhi mtoto huyu kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu uishi katika neema ya Yesu Kristo, usimwache wala kumpungukia, mkabidhi mikononi mwako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, kwa jina lako tumeomba kwa ajili ya watoto hawa, baraka zote ziende kwao, ulinzi wako uende kwao, usiwapungukie wala kuwaacha, uwakamate kwa mkono wako wa neema na baraka, na wakabidhi kwako tangu sasa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani na Mungu wa mbinguni awabariki. Nakuja tena hapa. Hapa anakuja God bless Philemon, huko uliko, shika kichwa chako ni kwa ajili ya mtoto wako. Junior George, Gift Embu, Petro Hamza, Mesha Kakomango, Daniel Wilson, Fanueli Wilson, Janet Faida, Sewel John, Seiwel John, Veronica Dixon, Lisi Pima. Tunakuja kwa mwingine, Edina Stewart. Edina Stewart. Nyie ndio mnafunga kazi. Kama tumekuacha utasema mimi wameniacha. Hello? Hello? Kwa jina ulioitwa na wazazi wako, kufuatana na mapenzi mema ya wazazi wako, sasa na kuweka kwa Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, watu hawa ni mali yako, nawaweka mikononi mwako Bwana Yesu, waenda kuwatunza na kuwabarikia. Tunawagusa kwa mikono yetu kwa sababu ya wema wako na nguvu yako. Kwa jina la Yesu wabarikie baraka zote za rohoni na mwilini, wape kushinda, wapate kushinda. Katika jina la Yesu pokea baraka kutoka kwa Bwana. Neema ya Bwana iwe juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana akulinde na kukutunza. Bwana akubarikie upate akili ya kutosha katika jina la Yesu. Ee Mungu wa uzima, ubarikie mwanao, mtie nguvu Bwana, kwa sababu ya mzazi wake pia atamlea katika kicho cha Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana yuko mikononi mwako huyu mtu wako, huyu ni mtoto wako ambaye namleta mbele zako. Kwa jina la Yesu pokea baraka zote rohoni na mwilini, Bwana asikupungukie. Katika jina la Yesu utalewa katika kichwa cha Bwana. Katika jina la Yesu pokea uzima na nguvu ya Mungu. Roho za mashetani na kila namna ziame kwako na kuondoka, zisikusumbue katika jina la Yesu. Roho ya uzima ipandwe kwako, baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe, ukakue kwa kichwa cha Bwana kwa malezi ya wazazi wako, hata utakapokuwa mkubwa, njia ya Bwana utaiacha. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nami namkabidhi mikononi mwako mtoto wako huyu, akakue katika kichwa cha Bwana, usimpungukie wala kumwacha, mfunike kwa damu yako Yesu Kristo. Kila itwapo leo Bwana ukamlinde na kumtunza katika jina la Yesu aliye hai, amen. Bwana Yesu, hao watoto wote ambao tumewaleta mbele zako, naomba baraka zako zisiwapungukie, naomba neema yako isiwapungukie. Nimewakabidhi kwako Bwana tangu leo, kwa uweza Bwana uwazidishie maisha mazuri watoto wao, wazazi wao wakawafundishe malezi makubwa na kuweza kumrudisha mtoto huyu kwa Bwana wako. Baba, asante, ninakushukuru kwa ajili ya yote tumeanza pamoja na wewe, na hii ni kundi lako, na amini kabisa hawa ni watumishi wako Mungu ambao baada ya siku si nyingi Bwana utakuwa pamoja nao katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Tumshangilie Bwana. Bwana wa mbinguni atubariki. Wale ambao walikuwa hawajapokea maombi ya shida mbalimbali, wakati wako wa kupita sasa ili upokee maombi haya. Wakati wako wa kupita mbele kwa haja yoyote ile.